So today nikienda tao nilikuwa kwa mat. Nimetulia tu hivi. Niko kwa Instagram na scroll polepole nikiona mambo mingi za Insta, you know our Instagram algorithm ya Instagram ya Kenya
Siku hizi ni crazy.
Ni ngori.
inakuanga na mambo mingi.
Wacha tu.
Nikasikia mtu amesema, in this case alikuwa dem fulani, alikuwa mkisi fulani hapa, akasema mimi sijawahi futa namba ya ex wangu, nataka aone bado sijakufa.
Trust Akisi to say that, but hey.
And then I was like, eh?
Hey.
Ati unataka aone hujakufa? Okay.
What's the relation, sis?
Kwani ulikuwa ukufa mkiachana?
Exactly. Like,
Ama, and then I was asking myself, do you delete your ex's number immediately you guys part ways? Ama unangojanga kidogo alafu unafuta hiyo namba? Ama immediately mmeachana unamwambia, hey, by the way tuliachana, futa namba yangu na uniblock. Ndio hata usiwahi nipigia na unisahau.
I think, I don't know. I think for me, I go in phases. So first, let's say the situation has happened.
Yeah.
Of course, I'll definitely delete the chats. Like, that's the first.
You will
Yeah, that's the first thing that goes, the chat.
chat and photos.
Chat first. Niingie kwa album.
Yes.
Sweep all the pictures.
Uende uchague, unajua simu yako kwanza inaweza chagua a certain face.
Bas. Sweep all of them. And I go back kwa deleted items.
Yes. Yes.
Sweep. Then after that, now I start going through the process of,
That is literally clearing.
yeah, like literally I delete your memory.
Mpaka kashe. Mimi nilijiuliza.
But your number will still stay. The day I get over you, that is the day your number goes.
Oh.
That is the day your number disappears.
Charlie. Umesikia hapa kuna ka grace period fulani.
Nimesikia.
Bas, siku nitaamuka na niseme
Unaweza jitetea.
Enough is enough.
tuko sawa. Imeisha.
It's a wrap.
Ah, bye.
You know that got me asking myself, niko na manamba ngapi za maex wangu wote?
Bye.
Haya, nikafikiria kuna yenye nishaifuta? No.
Really?
I don't delete contact.
Hey, hey.
Okay, nafuta kwa si huyu mtu ati yellow pages.
Yellow pages. Let your fingers do the walking.
Uko na niko directory.
Clearly, I'm telling you.
Kitu mi hufanya ni I don't burn bridges. So labda tulikuwa tuna, we had a thing, maybe we were dating, tulikuwa okay, we had a thing.
Tulikuwa na mambo yetu.
Yes, then ikafika point something happened na tukafeel we can no longer be we be lovers, or we can no longer see each other naked, because that's the
Hapo ndio mambo imefika mwisho.
Imeisha.
We draw the line here now.
wewe utainiona uchi tena.
Imeisha hapo.
So mimi sifutangi hizo namba because once in a while I actually dedicate a day and naweza kaa tu hivi, for example tumeamua niaje Maria tupatane ama Charlie tupatane area fulani, then mi nifike mapema, then I have like an hour to wait for you guys or 2 hours.
Yeah.
So what I will do is I will go to those contacts, my ex's contacts. I will call them. That is if they have not blocked me.
For what?
I will call them and I will check on them.
I ask again, for what?
Hi Maria, how are you doing?
Hey.
It's been a while.
Si sasa mmeshakuwa rafiki sasa.
No.
Mambo imebadilika.
Tukiachana ni Mungu akulinde. So whether you're good or not, honestly, that is not my problem.
That is inhuman,
That
Why is it like that?
Maria.
is not my problem.
Mbona lazima ikuwe hivyo?
Lakini why do we need to hate each other once we
Seriously.
Yes.
Listen, it's not about hate.
but si tulikuwa tunapendana?
Get me right. It's not about hate.
Yeah.
I'm just a believer of when, like, allow things to die. Kitu ikiisha, allow it to just fizzle.
Yeah.
So me popping up, sijui nimefanya nini, we haven't spoken for sijui a year, suddenly I'm calling you.
Yeah.
Think about it. Maybe you're dealing with a person who maybe has really, really not gotten over you, but they're okay with the fact that you guys are not together.
Yeah.
Do you understand how triggering that phone call can be? That's setting somebody back.
Triggering to them, yeah?
Yeah, that's setting someone back.
No, I'm not calling you so that we get back to each other.
I didn't say that. But imagine just seeing your call pop up after a year of us not talking, not relating. Do you understand how triggering that can be for some people?
Or for some people, it can be triggering emotionally.
For some, yes, for some people, yes, it's very triggering. That's why
What can it make them do? Your call itawafanyia nini?
you might just make the wrong decision in that moment. Hey, you okay? Yeah, hata na Aki, I've been thinking about you.
Oh.
Aki, nimekumiss. Uko wapi nikuje? Yeah. Then tomorrow you're like, oh.
Si nili zile za ni aje, it's been a minute, nini nini, we can catch up.
One of these days in town tukunywa hata kahawa tu.
Aye, after that kahawa is let's go for a cocktail. After that cocktail is let's go for an after cocktail. Then after cocktail, yeah. It's Monday morning, I'm waking up and I'm shaking my head like, what did I just do?
But it doesn't mean that we are enemies. We are still friends.
Like I said, if we're not compatible as lovers, we cannot be compatible as friends.
We can.
We can't.
We can.
Guys, once you cross I believe once you cross a certain line, there are things that you can't come back to.
Charlie. Kwa sababu
Like if we were, like even when you're friends with somebody, not relationship, and you guys cross the line of where you guys actually get
So, unasema
mmevuka.
intimate,
Or
yeah.
you cannot go back to just being friends.
colleagues nini?
You can't. Let's be real. You cannot go back. I don't know how it works for men, but I know for women, ni ngumu. Ni ngumu.
For ladies it's hard. Because mimi kama tulikuwa na wewe, wewe ulikuwa mtu wangu kabisa.
It's hard.
Then ikafika point labda ukaona huyu jamaa hawezi ama kitu nikafanya makosa that is maybe unforgivable according to you, na ukaamua
Tuachane.
Sidai.
relationship yetu haiwezi. Na tuka move on, tuka mourn kidogo kidogo, tukakuwa heartbroken. We gave each other character development. After some time tuanze kutafutana, tunaongea. Hey, how are you doing? How is work? How is your new relationship? How are you guys doing? You guys are okay?
That is creepy. Why would you be asking me about that?
No, it's not. No. So, but you are my friend.
Hey, yes, hiyo ni rafiki yangu.
I need to check on you. I need to know you are, how are you
No, at
Yani
doing?
this point, babes, you're a stalker, you're nosy, mind your business.
No.
ukweli, unasema tuna force.
Hey, uncle, una fuss.
Ni kukucheck tu.
What?
So nikikuambia ni aje?
Then why do you pia, kama for example, utapata huyu mtu pia ako na namba yako, why do you still have my contact?
That's why I simply do not keep excess numbers.
Na huku ni block. Kuna ako ka grace period ako kenye.
3 months, depending on how into you I was.
Mimi nakwambia miaka, hata mimi niko na ma ex.
So how many contacts do you have?
Za ma ex. Zinakusaidia pia kujua body count.
Okay, tuseme kaa mbili ama tatu.
Okay, you're Simbaya.
Za ma ex.
2, 3.
Na ni mabeste wangu, hata wanakamingi magig zangu.
Okay.
Tunakunywa.
Mali haiwezi kuja ni kwako tu.
Na hata sitaki akuje.
That is what you are.
Nacheki ni they just wanakuwa tu mabeste because how mi naona yani tusha ku intimate design yani
Ni hapo tu ndio. We cannot ignore that we have seen each other naked.
we are very close. Unaona? Sasa hata kama hatukui intimate and all that,
No, I didn't say ignore.
I mean,
I know you in another way.
In a different way.
mi nayo ukiniacha na tushaionana ndethe hivi, you cannot assume ati unijui.
Yeah.
Huwezi nilenga na umeniona ndethe wewe.
Hapana.
Huwezi.
Ni noma.
Okay, I think maybe it's just a me problem, because for me, but I'll ignore the life out of you. Whether you're in my face, whether you see, I don't care.
You will.
Dude, I will ignore the life out of you.
But Maria, kuna wale tu watu wenyewe it's always good just to have them two around to see ati it's not that ati uko na you have anything against them ama utaki ama ati mkiongea mtarudiana, ni mabeste tu.
No. True. No, truly. But I'm a believer of it's okay to love some people from a distance.
Yeah. Oh, a distance.
Yeah, it's okay.
Nakupenda mbaya lakini
Without saying anything.
Nakupenda lakini ho, katu huko.
utaijua. Sitaki mambo yako.
Sitaki, but trust me.
Without
Nakupenda. By the way, ni mtu wangu mbaya. Lakini katu kwako.
Hapana.
No, assurance saa ingine inakuanga kitu poa
Let's draw the line.
Yeah. Hey, here to draw the line.
and following
Ini build a wall.
up. Unaona?
Let's build a wall, seriously.
Juu kuna pia msee mwingine niliona akisema tukiachana alafu matako ikue kubwa tunarudiana, huwezi nibeba ufala.
Yeah.
Hiyo unanibeba aje?
Then that means you had the problem. Yeah. We were together, I was flat. Tuachane na wewe, nimehaga. Yeah, it's very telling who the problem was here. Yeah.
Labda ni miaka. Ama no, but I was not the problem. I was
Ama vile tulikuwa
No, it's telling.
no.
tunaifanya ilikuwa tofauti.
If I was the problem, turudiane to confirm.
Hapana.
Yeah. Tune kama aga itamea zaidi.
Hapana. Hapana.
Ama ikianza kushuka uniambie wewe.
Wewe ndio shida.
Hapana. Guys, when you buy a phone right now na ikatae kuwaka, ukiiplug kwa charger na ikatae kuwaka, what's the next thing you do?
Yeah.
Unaipeleka kwa fundi. You don't sit there hoping ati itawaka kesho.
Yes. Itawaka. Yes.
Exactly.
Yeah. But me, I believe in not burning bridges.
No, and if the phone is not fixable, what happens?
So
You get rid of the phone.
you get yeah.
That is exactly how relationships should work.
Chukua ingine. Oh my God. What's the process of you guys moving on? Is it part of hiyo ku delete mapicha? Is it a process of forgetting that person?
Yeah. I mean, out of sight, out of mind.
Hey. Watu wanasahaulika mbaya huku nje.
Bas.
Pigwa blocking hatari hapo.
But it also depends, like how long I've known you, dude.
Yeah.
6 months, there's no way your picture's on my phone.
Ah, hapo hakuna Hii ni ina qualify for those who have been together for more than 12 months.
Yes, yeah.
Yeah, a year and above.
Yes.
Mwaka kupanda.
But all the same, a year, 9 months, a decade, when it's time to go, it's time to go.
Then no turning back.
It's that simple. Hakuna. Lest you want to turn into a pillar of salt.
Hey.
Oh, when you turn back.
Hakuna kuangalia nyuma.
When you turn back, you will turn into a pillar of salt.
Ni kuenda sana.
Aha. Don't do it.
Sodom is burning.
Kuingia kinyume nyume wachia kwa wachawi huko.
Ah, please. Wachia bibi a lot.
Maria, there's something I want you to listen to, and please have a listen at this.
Mm-hmm.
Kutofautisha mama na msichana sijui.
Hiyo unamaanisha
Yaani ikifika asubuhi ndio naangalia mwenye niko naye nashindwa, kwani ni mama tena?
mwenye umekuwa naye
Sasa kozi nikitoka club nabeba labda Nikitoka club ile time nimefunga kitu maybe saa 9 ama saa 8 hivyo.
ni size ya mama ha? Unajua ni msichana.
Najua ni msichana. Kufika kwa nyumba tunaenda vizuri, kufika asubuhi nashangaa, huyu nimekuja naye kweli?
Ni mama.
What in the slay queen mapepo is that?
Nikitoka kwa club, nikienda kwa nyumba kufika na shangaa, huyu nimekuja na yeye kweli?
Nimekuja naye kweli bana.
Nimekuja.
By the way, it's two things. Either this man ni mlevi kupindukia, ama you have no taste in women. It's two things.
No, he doesn't look a drunkard.
Kwani mlevi anakangaje na kwanga ameandikwa kwa forehead, I'm a drunk?
Kuna msee tu ukiona hivi unajua huyu ni wa mnyota. Huyu ni wa mnyota.
Huyu ako na queue daily kila saa.
Hujui hao wasee wewe.
Wamonyota.
Wale wasee, kuna wale wasee ukuwa na lips zao ni pink pink, pink pink fulani hivi shouting.
Ni pink fulani hapo.
Mm-hmm.
Aya, and then they are always
Macho ni
Licking their lips.
yes. Macho kuna design fulani.
Mm-hmm.
Alafu vidole anakaa ni kama upika chapo daily.
red.
Anakaa ni kama unajua zile vidole ni si ati ni moist ama but zinakaa zimechomeka kidogo ama kuna mtu tu unaweza angalia hivi ujue huyu this is a wamunyota.
Mm. Oh.
Huyu ni certified. So this hii shida ya huyu jamaa si ati
Anapiga kitu.
Mm-hmm.
ni shida mgeni.
Mm-hmm.
Is a problem so many guys have encountered.
Hey, how so many guys ni kina nani? I'd love to meet like 3.
Watu mastori huku ziko Maria.
Watu wamefanyiwa maneno.
Wait, umechota babe, umefika home, she looks like a
Mtu ako kwa club.
Shosho
mama.
Mbuzi.
unajiuliza kwani vipi?
Kuliendaje?
Eh?
Kwani Meja akisema kwani jana kuliendaje?
Mama Katanga.
Mama kata ule ulikuwa unamwambia unaweza mchanga.
Ah!
Unaweza chapa kitu.
Unajua ule mama
Okay.
Hey.
Katanga.
It's true. It's true.
So this is a problem that very many people go through. Yeah. Na kuna watu kama huyu venye alikuwa na bonga, he sounds like he has given up on this problem.
Mm-hmm.
That's why he's going to church to seek some spiritual.
Help.
Ndio abebe mademu ameiva.
Ndio.
Wow. In church?
Hey, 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 hey.
Wow.
Si ni mashida zenye leteni
Wow.
Ameteseka sana.
sana.
Wow.
So finally ni kwenda kwa kanisa unaambia pastor, pastiko ni aje, mimi niko na shida moja kubwa.
Mushida nimebeba wa mama.
Napende.
Sasa nataka kubeba mademu.
Hapo hapo unaweza pata bibi pia hapo. Unaweza angukia.
So unaona kama huyu jamaa kama hunting area yake ni kwa klabu. Na unaona at least he has been successfully doing it.
Mm-hmm.
Yu anasema asubuhi ndio ana
Ndio ngori.
Ndio na
notice, this is not the person I wanted to come out of the club with. So kuna vitu mingi sana. For example, sisi wanaume, first of all, kuna watu huenda kwa club kuchotana.
True.
You cannot ignore that fact.
True.
Kuna mtu husema
Huko ni hunting ground.
yani anapanga finances, luku.
No, because it's, I mean, because it's a bit easy if you think about it.
It's easy.
Because it's minimal effort.
Think about it.
Mtu amejileta ako pale.
Number one. Number two, the club is doing most of the ambience for you. So this is not really an environment where I have to say too much or do too much. Hey, you okay? Let's dance. You want a drink? Uko sawa? You know, it's very minimum.
Twende. Yeah.
Very minimal.
Hakuna.
Oh, tell me about your life.
Ni wewe tu.
No.
Hakuna kwa bar.
Ni wewe tu.
Saa ngapi na MC Gogo hapo anasema oh oh.
Ni tujibambe.
You get what I mean?
Hata.
It's minimal. Everyone is just there to have a good time. Forget, you don't ask me about my problems in the club.
Yeah. Or your life, or your family, or your work.
You get what I mean? It's easy work. So it is definitely number one hunting ground.
Nini kuone? Unione, tumeonana, tusonge.
Bas, tumeonana, tusonge. Done.
So hapo sasa ndio mistakes mingi kama za huu Morio anapata amejiingiza. Zingine zinaenda zinakuanga, saa ingine zinakuanga good mistakes. Unaweza pata na mtu hana mashida mingi, lakini unaweza tu mrelease na mkuwe sawa na hiyo mambo ishe.
True.
But saa ingine unaweza jipata kwa ngori. Labda umebeba mtu, umebeba gaidi.
Story ilianza like this.
Wewe mwenyewe unajishangaa.
Posing as a potential date for wako hiyo siku, labda umepatana na gaidi ama umepatana na mtu ako na kaswende hiyo siku, unaona?
Clande, clandestine.
So ni mambo mingi. So I think
Bro.
Hapo unajua asubuhi kuna vitu mbili zimeisha. Kitu ya kwanza tei imeisha kwa huyu jamaa.
Now for real.
Uko sober sasa na nyegi
Uko rada mbaya.
Alafu hiyo ni ya hizo ni mbili, kwa hiyo ni tatu sasa.
haiko.
Na pia umama makeup yake imeisha sasa. So my friend, now you're seeing things clearly.
Yeah.
In 4K.
Lakini bas, lakini do not complain kama umechotana.
Una regret mbaya.
Unajua kuchotana ni ya watu special. It's very courageous.
What do you mean? Okay, true.
Ni courageous. You need courage, eh?
True.
Umejiaminia.
In every way.
I've never met this person.
Yeah, you need a lot of courage.
Emotionally, physically, health. Yani umejitolea.
Unahitaji courage ingine ngori.
Ngori.
Juu
It's not for the weak.
Ujiaminie kabisa kabisa.
yes, juu ukichotana unakwanga unajua huu mtu ni stranger.
Seriously. Yeah.
Si ati namjua.
Yeah.
Nimemuona hapa saa hii.
Na nimemtaka sahi.
Na nataka kwenda na yeye kwangu. Aende aone mahali mi hukaa, mahali mi hulala. Probably alale ile kitanda mi hulala.
Ulala. Duh. Hiyo ni risk.
Akujenge hiyo mali yake.
Alafu ukuwe na ile
There's a flip side. Anaweza kutoka, anaweza kuiba, inaweza kuwa ni njama.
Anaweza kuua mazee.
Like, wait, but that's mad courage.
ama wewe mwenye unachotana wewe ndio mdangerous.
Wewe umejiaminia bro, umesema vile itakuwa tuko prepared.
Kaende.
Mwenye anachotwa ye labda akuwe ni rosa, labda anadhaningi watu hupatana hivyo.
Roho safi. Uongo.
The people, kuna unajua the people who believe in one night stands na
Ako innocent.
You believing is a strong word, Cliff.
utaenda
Believe.
the people
Ameaminia hiyo maneno.
Yani umeka imani yako in one night stands.
Ameaminia hiyo maneno sana.
si ni kama love at first sight.
Au kuna kitu kama hiyo.
Si unajua mnaweza patana na mtu siku ya kwanza, akupe siku ya kwanza na mpendane siku ya kwanza na mu move on.
Hakuna kitu kama hiyo. That is lust. That is lust at first. There's nothing like love at first sight. That's a lie.
Hakuna. So unasema it's dangerous.
Ama kutu mbaya.
Nothing like that.
Hata ukichota mtu manze usimpeleke kwako bro.
Hakuna kitu kama hiyo. Yeah, but jama
Usimpeleke kwako.
Chukua hata Airbnb fulani.
Charlie, mbona mnabebana? There are enough STDs and funny diseases.
Watu kwinje wako na kutu mbaya.
You get what I mean? Like, there's so much nonsense out here.
Uwezi
Hebu nikuulize Maria, how many men do you think huku nje wanapata sex on average tu?
I wouldn't.
Si wengi.
Sahi.
Kama kwanza una do.
Lakini Charlie ni wengi.
Si ndio?
Kukaeza wekwa
Alafu umepata mtu kwa club amekwambia tuende na kujenga. Ai, twende.
Imagine, sex is not, it shouldn't be that deep, but okay.
Ukaeza ndio ujue watu huku nje hususiana sana.
Yeah.
Kukaeza kuwa na ka software hivi ama ka kitu tu kaundwe tu ka technology.
Ya kupima.
Alafu unaona venye ukirequest hizi Uber huko online ama Bolt, unaingianga unaona magari mingi ziko, kuna magari mingi
Ziko area moja.
No, I feel like that would be a bit tricky.
ziko place.
Why not have an app where it's like everybody, like uko na QR. You see, then you can scan a QR code menu.
Yes.
So you walk in, you see a babe you like, unamscan tu.
Unajua huyu
Inakupea all the last seen 2 hours ago.
History. Inakupea history.
successful trips. Wengine watakwambia currently on a trip.
Last seen.
Uone kidogo mileage.
Sahii ana
Drop off in 25 minutes.
Hii gari hapana.
kakiwekwa hivi yako kakitu ka application kaundwe ka kuonyesha watu wale watu sahii wanachangamka this minute, like how many people have sex in a particular minute.
Yo. Yeah, that's insane.
Ni wengi mbaya.
Ipigwe hivi Nairobi Metropolitan,
Ding, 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 ding. Overload, overload.
Inaweza crash.
System.
Wa kwanza ikuwe ni Friday.
Overload.
Friday ndio itaenda.
Sasa ndio sana.
No. Saturday in the morning.
Saturday in the morning.
Hii hiyo sasa after Friday sasa.
Think about it. Because Friday, most guys wametoka job, nini, it's polite drinking.
Yeah. Yeah.
So Saturday, like Friday, Saturday from 4 in the morning.
After Friday
Yes. Up to Saturday 11.
watu wakisharudi kwa nyumba ni mwekeleano.
Bro, up it a hang.
Kutakuwa na surge.
Up it a hang. Hi.
What
We are currently experiencing technical difficulties on the app.
an error.
Kindly bear with us.
Kindly revisit in a few hours.
Inaweza kuwa very bad. Hiyo ni
Try again after a few. Unakumbuka kama venye Hustler Fund ilihang.
Did it?
The first day dakika nusu huwezi access hiyo kitu.
What?
Watu wako ndani.
Ilikuwa ime Yeah.
Yo, that is crazy.
Ilirudi fiti after like 2 days.
A few days, yeah. After watu wamechukua chukua wakatulia.
Ndio nasema hebu nijaribu kuregister nione.
Kuchukua, yeah.
Yo.
So it's crazy, man. Eh?
Watu huku nje wako na mashida. Kwanza za kutu inasumbua watu.
Ay, hapana.
We.
Yeah.
Hey.
Yeah. And you were telling me, Maria, of something very funny. Is it Japan or is it China? No, is it Japan?
Yeah, Japan.
Yeah, ati there's a campus that is banning what?
So apparently, they are banning ponytails. Like girls, yeah, ponytails like, imagine mosodo na nywele inaanguka chini.
Ponytail.
I think that's the easiest way to explain it.
Kama ile extension.
Not really an extension. Even my hair is in a bun now. But if I nikishika nyuma na ianguke, bora kuna kitu kanaanguka nyuma.
Oh, that's for the long hair, eh?
Bas. Na kama venye haga ya farasi inakaa na bas.
Yeah. Inaanguka. Yes.
Bas.
What a description.
That was the easiest way.
Ni mkia ya farasi.
I mean, ponytail. Actually, it comes from it anyway.
Nimeipata ni hiyo.
Ni venye ya ng'ombe ya ng'ombe kwanza inakuanga ngumu
Ni oxtail.
Ngumu.
hapa mwanzo.
Walai.
Pale mwisho
Ni mfupa fulani na nyama.
pale mwisho ndio ina nini, but ya farasi imeanzia hapa juu.
Yes.
Yes.
So what's up with the ponytail?
So ati they've banned ponytails because ati they don't want to sexually entice men.
Ah,
Which men are these?
Thank you.
Wajapanese wanakuwa turned on na ponytail.
Listen, they are banning it in high schools so that they don't sexually entice men.
Yeah. Oh, Wajapanese mavijana wakiona msupa ako na hiyo nini
Ati ameshikilia, ati turns
Ana mbao mbaya.
atafeel unanibamba yo
them on. That is
Ana mbao
ponytail.
actually messed up.
hadi ampata kiatataka.
But you see there are very many unsexual things that
Turn men on.
turn men on. Very many unsexual.
Are those sexual triggers?
Vitu unsexual lakini inakuturn on.
True, true.
For example, kama nyuma ya magoti.
Yeah. Hiyo ni
Masgwembe.
Si mazigwembe. Mazigwembe iko kwa magoti.
Nyuma ya magoti. Wait, nyuma, wait, the space that's between here.
Nyuma ya magoti direct.
Exactly. See, between the hip and the leg. Your space iko hapa.
Yes.
Cliff.
Unaona magoti yako mbele.
Uh-huh.
Hapo nyuma.
That's what I'm saying. The weird line.
So kuna vitu kaa hizo.
What?
Haya, kuna mtu mwingine it's the unsexual things that maybe
What's attractive about that? Seriously.
attract.
would yeah. Inaweza fanya usikie dhidhi.
Oh my God. Okay. Okay. Uh-huh. Something else.
Aya, kuna kitu kama si makwapa. Makwapa si nini?
Okay, that's
Unataka kusema
Hiyo ni
a
side
fetish.
fetish.
Hiyo ni fetish.
That is a fetish.
Hiyo ni fetish.
Makwapa. Hapana.
Aya, unaweza kuwa ukitembea hivi tao uone mtu amedunga, na ndio maana na support huyo hao watu wa Japan. Yu watu ni tofauti. Unajua labda kijana anaweza ona hiyo ponytail, alafu ameona ngwati zake, labda ameona ameanza kufikiria mambo mingi.
True.
Haya, unatembea hivi tao, para na msupa amepiga mpiga top, haina nini, haina mikono. Zinaitwaje?
Sleeveless.
Sleeveless. Yes. So hapa kwa sleeveless, si sleeveless iko na space hapa.
Piga side boob moja.
Like there's a side boob that's showing.
Yes.
Hiyo kwanza waga very bad.
Kuna brake lights. Unaona venye brake light inaendanga hivi?
Time imewaka hapo.
Unaiona na kando.
Inakwambia oya.
That's already sexual in itself. I mean, it's a side boob. It's part of the boob. Kind of makes sense.
But umeona, si ati umeona mali kubwa, ni kadogo tu umeona, but inakubamba.
Uh-huh.
Inakubamba.
That's a very sexual one.
Unaona?
For women, I think the most of us, the one non-sexual thing that's a turn on is when men drive.
Yeah.
Either when he's holding it with one hand, but the one that's really common is when he's reversing.
Ai.
Wolan.
Ai.
Hebu
Ha!
Aya.
There is something about
tueleze hiyo logic. Hebu tueleze hiyo logic.
Utafanya ningie Thika Road. Utafanya ningie Thika Road na reverse.
Uperfect.
Niko wrong side lakini
Ni kuenda sana.
tuko sawa, ni nini shida yenu?
No, like not that just that you to reverse, like you're reversing.
Yes, bora tusigongane.
Like there's just a turn on when like he's trying to reverse because when he's looking back, then the one hand is on your seat.
Yes. Ile unaona ile side na
Finish me, sir. Finish me.
Inakuchukua.
Aye. And I'm telling you, but then it's like 98% of babes. There's just something about it.
Are you serious?
Kuanzia leo Charlie na kurivasi ya gari hapa hivi bana.
I swear, there's
Sikujua hiyo kitu.
Yeah. Trust me.
Hiyo ni Woland.
Trust me. There's something about it that doesn't make sense. Yeah.
Maria, you have enlightened me.
Sasa ni reverse tu.
Wale hapo umetuchanua.
Ni reverse tu.
Reverse.
Hebu tuende kwa ile parking. I think I can reverse huko.
Naweza.
Hebu nijaribu. Wa
Usireverse upite na gari ya mtu.
bana. It
Charlie,
Yo, automatically it stops being a turn on.
has to be smooth. It has to be smooth.
Automatically. Ikishafanya tu boop, bas.
it becomes a tragedy. Charlie, do you have any unsexual things that turns you on?
But hiyo side boob ndio I was going.
But that is sexual.
Hiyo side boob ya kando hii.
I mean, the boob is
Hiyo na kufunga nywele, si ndio?
Hiyo inakuanga ngori mbaya.
Ndio hizo sasa mnaambia mbona zinabaniwa shule.
Kwanza
You are giving the boys ideas.
kuna design yenyewe nywele inaweza fungwa ujue yes.
It's gonna hound, yeah.
It's going down. Ameamua.
Kumbe anafunga nywele afanye kitu ingine.
Ameamua.
Yeah.
Oh my gosh.
Yeah, so these things are everywhere. You guys need to know. But
Mm-hmm.
Hizo ni sexual triggers ama hizo ni nini?
wacha ikae tu hivyo. Wacha ikae tu hivyo. Na ni fiti ukijua kitu inakutanon na kama ni unsexual unaambia mtu ni aje?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hii kitu fulani fulani.
Napenda jo venye umetoa wallet kwa mfuko. Yani imeni nice na ndio unakaa tu uko tu rada ya vitu zingine.
Imenibamba mbaya.
Like today sikuwa nimeheshimu kwanza ku reverse gari, lakini from
Ujue tu.
Leo,
Leo
now
mad respect.
narudi
umeambiwa kwanza mkono lazima ikuwe kwa kiti.
Yes,
Na
mkono moja hapa.
has to be on the seat.
uangalie hivi nyo.
Alafu kwanza huyu mtu uko umembeba.
Mambo ya reverse camera wacha.
Alafu huyu mtu uko umembeba, si ndio?
Bus.
Ama unamuonea from outside?
Ni passenger wako.
No. They're on the passenger
Ni
Yeah.
seat.
passenger wako pale.
Yeah.
Sasa hiyo kiti kiguso unasikia kama pia wewe umeguswa nini?
Imagine, it's not even about touching the chair. As in, there's just a, oh my, I can't even explain.
Is something about it. Sitawahi kubali dereva wa Uber reverse nikiwa na msupa kwa gari, mwambia buda shuka ni reverse, alafu wewe utaingia tuende.
Acha ni reverse. Unataka kudu? Nataka kureverse. Acha tushuke kwanza ureverse. Ama msupa ashuke ureverse twende.
Reverse tuende. I will not risk. There's a story that was going round today that pale Western Kenya,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Western Kenya leads in consumption of chang'aa traditional brew.
Mm. Mm-hmm.
That's a report. Eh? The Western Kenya region leads in the national consumption of the popular homebrewed spirit chang'aa, as well as traditional brews.
Mm-hmm.
A new survey by the National Authority of the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse, NACADA, shows.
Mm-hmm.
The region released last month.
Mm-hmm.
No, the report released last month shows that the use of chang'aa is most relevant in Western at 11.4%, followed by Nyanza at 6.3%.
Mm-hmm.
Nyanza ni huko kwenyu Maria, and Rift Valley at 3.6%.
Mm-hmm.
No, that is very weird because guys from that place are very religious.
I mean, Jesus is from there.
Traditional. Yeah.
Both God and Jesus are from there.
Yes, I'm from there.
Crazy.
So, traditional liquor use, on the other hand, is highest in Western.
Mm-hmm. Mm.
Kuna chang'aa na kuna traditional liquor.
Okay.
Traditional liquor, I think, ni busa.
Yeah, Busa.
Yeah. Is highest in Western at 12.9%, followed by the Coast region, Mnazi wanameza at 7.4 and Nyanza at 2.2.
Lazima. Hey, boss.
Nyanza wanapiga nini? Ni busa bado?
No, Adila.
Adila. Hey.
Hiyo ni gani?
Ni Wajaluo.
But
Na tumeachwa wapi na muratina yetu na venye wazee wana
bana, na tunadhani tunapiga.
Sai ratish hata unaweza nunua kwa liquor store. Ratish has stopped. It's officially a legal drink.
inakuwa mpaka siku hizi inapackagiwa. I think imeacha kukuwa considered as nini.
Imagine a local drink.
I think it's not strong enough. Ama kunaendaje?
Dude, hata naweza pata hata ratish Nyanza.
Muratina huwezi, lakini ratishi ni noma bro.
Adila huwezi pata Kikuyuni, lakini naweza pata ratish kwetu.
Yeah, huwezi. I think is it the recipe
Unatoa pia mti ya Muratina.
ama inatengenezwaje?
It's too, it's, I feel like it's been Modernized.
Yeah.
The fact that it has a nickname, Atiratish. Yeah, it's
Sikia, similarly, the central region leads in the consumption of portable spirits.
Uh-uh.
Makali. Makali sasa.
Ah, mume transition.
Ile inaitwa spurious.
Mume transition.
And while Nairobi County leads in the consumption of legally made alcohol, the central region comes second in the category, highlighting high alcohol abuse in Kenya most populous regions.
Uh-huh.
Hey!
Amwachwi nyuma.
Watu wa Nairobi ni tunudhu na portable liquor.
Bana, zile za kuchinja.
Portable.
Inabebwa, inapigwa flash.
Nikatie. Sijui
Ikisonga.
Bana.
ama Maria ushaichinjiwa ile kuota, si kukatiwa, kuchinjiwa.
What do you mean?
Ile
Like you go to a place unaambia waku
Unapewa nusu ya quarter.
yes, unapewa nusu ya quarter.
nusu ya quarter, fam, that's an eighth.
Yeah. Yes.
Yeah, eighth.
Yeah, once you're asking for an eighth, you're officially an alcoholic.
Unauziwa.
You have a problem, my friend.
Unacheza pale Tao Backstreet.
Juu hiyo eighth.
An eighth.
Yes, a half unapiga.
Unaekewa kwa tumbler hivi, maji flash.
Actually maji mnakwanga mmekewa hapo na dispenser.
Yeah, we ni mlevi.
Iko hapo tu mnachota.
You're officially a drunkard.
Maji hata ununui.
Ukifika hapo, you're an alcoholic.
Hiyo juu ile ni ile ya umetulia jobe nini nini nini. Unacha kapiga kakuota, acha tutoe lock.
Tena tupige kitu.
Kutolokia nini?
Si pale Roysa, unajua Roysa kuna area fulani ya mechanic.
Si
Uh-huh.
Hapo tu kwa barabara hapo Shell. So hawa wasee zile tulika shop tuko hapo, I think ni mingi kuliko spare shop. Ni mob.
Njoo wa mamonudhu.
Tule uto tu kuonje tunini tunini tunini. Juu unapiga mboka hapo nini nini, si uko na 30 yako ama 40 yako. Enda unakatiwa hapo kama mtoto.
Tunaenda.
Guyeni ziko na majina zingine, si lazima hata ikuwe ni jina unajua ya ati unajua.
Weird. Yeah.
Ni jina zingine hapo ngori. So ni after kajua kamewaka na umeshadhukuma yako 500 thao yako. Unajua hapo so yako umebleki soft. Unalala chini ya gari unangojea siku iishe.
Na wase wa kawash.
Wait, hizi ni zile zenye ziko na 80% alcohol level.
Juu hata unaweza pata hata unapata kuota ya 50 bob. Kuota ni chwani. Sasa my friend, unakunywa nini?
Bra. Bra.
Mkiwa na ruabe hiyo ni sherehe.
Na gang.
It's a party.
Love it. Love it.
It's a party.
Kenya kuna mambo.
Eh? There's also another report that is saying Nairobi County leads in the country's consumption of psychoactive,
Yo. Is that psychedelics?
No, psychoactive drug, cannabis, weed or bhang, according to a national authority for the campaign against alcohol and drug abuse, NACADA bado report.
Yeah. Wololo.
Eh?
Banki inapikiliwa sana.
But it's true though.
According to the findings of the NACADA survey, bhang ranked fourth among the most abused drugs in the country, trailing only alcohol, tobacco and gat. Ni tumbako, si ndio?
Tobacco.
Ama ni tobacco?
Tobacco.
Tobacco and gat. According to the
Gat ni
Gat ni
report, gat
miraa.
bana na jaba.
ni miraa, jaba, kangeta, alele.
Yani jaba imepita bangi. It is a pandemic.
Jaba nayo inalimwa
Kwanza ukienda West, Nairobi West, shout out watu wanatusikiza kutoka Nairobi
Nairobi
kutoka Nairobi West.
West.
Westmall farm madness.
Jaba.
Kila mtu ako juu yake.
Jaba ni noma. Na juu stori za jaba ushika.
Crazy.
Maria, unajua siku moja ni poa ukule jaba pia, eh?
No.
Ama upige juice basi.
No.
Ama upige jaba juice.
No.
Utajuaje hii mambo vile iko?
Nope.
Ndio tupige story za jaba.
Story za jaba.
No. Nyi mnaweza nipigia, si mind kupigiwa stori za jaba.
Hautaelewa. Kama huko jaba hautaelewa.
Utafloat bana, haitakuwa story ya jaba.
Hapana.
Hautaelewa, hauta understand.
Wa nilishai.
Ukiwa kitu moja na stori za jaba, lazima ukuwe jaba ndio uzielewe. Kama uko jaba utaona ni upuzi ama vitu hazieleweki. Lakini ukiwa jaba, aya ya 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 ya.
Lazima upige watu story hadi ya huyu jamaa leo.
I don't think I'm that courageous.
Wanastuka ile ya ukweli. You know the effects of jaba ni vitu when you are sober, when you are sober, when you are sober they are very funny.
Wewe mwenyewe ukifikiria,
But
ukikuwa jaba uko serious mbaya. But hiyo jaba ni ngori.
zikishika unaona sasa hizi they have stopped being funny, now they are real. Eh?
Unaweza nunua matatu.
Enhanced
What was it? What was it? Enhanced talkativeness.
creativity nini?
Increased.
Increased creativity.
Jesus Christ.
Nah, but that's a lot.
Unakuwa anxious nini nini vitu kaa hizo. So according to the report, Nairobi has the highest rate of use at 6.3%. Hiyo ni ya bang, eh? Followed by Nyanza. Nyanza mnatumia madre
Hey, mihadarati yawa. Hey.
at 2.4% and Coast and Eastern at 1.9. Wakamba hiyo.
But
Unaona mnapiga mandom pia.
now that I think about it, but for Nyanza might not even be at their consuming. You know, some mtu atanunua 40 liters of whiskey ndio aoshe nayo mkono. Sijui ati ya water nyasi.
Oh.
But
So,
Ni show off.
they, yeah, now that I,
oh, it's not that they are consuming, ni kutumia.
Ni show off.
yes, now that I think about it, by the way, Nyanza should be off this list.
Lakini osheni.
They should make a list now for actual consumers.
Yeah.
Nyanza is definitely last.
Lakini kwani
Lakini vitu kama chang'aa.
ama venye
Ni wangapi?
Chang'aa nayo inapigwa.
Ni wangapi?
sikia Maria, venye huku tao watu wajaka wengi wanaosha ama the Luo life, is a lifestyle.
Wengi.
Unaosha mkono na Johnnie Walker ama unaosha na Blue Label. Huko sasa madono huko wanaosha mkono na chang'aa. Ukiona jamaa mbilie
Uko na mtungi zako hapo mbili.
Moja ni ya kuosha tu.
ama unaoga tu nayo. Juu sasa ni mtungi. Ni mtungi.
Wa.
Wow.
Unaoga tu mwili na mtungi ya chang'aa.
Wow. Luo slander shall not be tolerated. Please. Please.
Unastua watu una chali anaona
Hey, ameoga na mtungi.
Amekuja.
mzima bila naogo hata astuki.
Nashtuki.
Una imagine ukioga na hiyo chang'aa vile unaweza kuwa maji.
Nitalipa. Hapo unaweza kuwa maji saa proper.
What?
Yeah.
Unaweza kuwa
Uh-uh.
But madre zinatumika mbaya.
maji.
I hear in Uganda alcohol and maybe some other drugs are available over the counter. I don't know if it's fact.
Kama?
Mimi nasikia UG kwanza tei
But I think for any developing country, I think it's necessary watu saa ingine wakuwe na madre piga.
wapige.
True, it's needed.
Juu pia
We, vitu ni ngumu, boss.
unajua ushaisikia ati watu wamekosa tei. Kukaweza kosa tei alafu watu wana complain mambo ya sijui unga sijui nini
Wa
Wacha nikwambie, hiyo people will willingly go to the streets, I promise you.
sijui nini hivyo. Na wako sober.
You know, they will go.
makali.
So saa ingine sherehe inakuwa available, Inakuwa easy for someone to be high ama for them to have fun or
Yeah.
True.
them to throw parties because hiyo moment mtu anasahau mashida hata zake zingine.
True. You need a break from life sometimes, to be honest.
From life. So,
Adulting kwanza.
You need a break sometimes.
Yeah, so saa ingine hata hizi ma campaigns za alcohol, za against alcohol is good.
Yeah.
Alcohol ifai kukuwa consumed by underage ama irresponsibly, but ikikuwa available, I think ni sensitization to drink responsibly if you want to have fun.
For sure. For sure. Yeah.
Kama umepitia mambo mingi in your day, in your work, pita hapo kwa loko, piga yako mbili,
Piga yako.
Na usikunywe kama uko na
enda urelax.
Don't drink and drive though.
njaa.
Na ukumbuke kesho jo bado
Responsible
Ni siku.
ni siku.
drinking.
Kumbuke uko na bibi hapo.
Tuko na watoi.
Unaweza uko na
Mtoi
We ndio tegemeo ya your whole lineage.
watoi, uko na familia. Actually including the village.
Behave. Behave.
Labda village yenu jo ni wewe unategemewa uweke, utakuja kuweka stima.
True.
Ama but stima serikali imetuwekea sana. Utakuja ni wewe utajenga.
Shed ya watu wa boda boda. Ni wewe.
So na limit tu kidogo, but yeah.
True.
Ni mambo ya sherehe, sherehe na Wakenya hivi tunapenda.
One side. One side.
zinapelekana.